Dawa kama dawa kama kawize. Kwa majina naitwa Asha aka Mnyamwezi G, nipo kitaa kile kile ambacho napiga story na majamaa fulani hivi ambao ni wajasiriamali mbalimbali. Na leo nipo katika kijiwe hichi cha bodaboda, nitaweza kuwauliza baadhi ya mambo mbalimbali ambayo wanapitia katika harakati zao za hapa na pale wanapotafuta riziki zao.
Vijana Power.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Peter Chacha.
Peter Chacha.
Naam.
Ni mwenyeji wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Musoma.
Umekujaje huku?
Huku bwana, nimekuja katika harakati za kutafuta riziki na mahitaji.
Hii bodaboda ni ya kwako?
Bodaboda ni ya kwangu.
Okay. Hivi ni hii biashara ulimuona mtu anafanya au wewe tu mwenyewe ukaamua tu kufanya?
Naam, biashara hii kwa kweli, hii biashara baada ya kuwa tulikuwa tunajishughulisha na ujasiriamali wa ufugaji wa kuku, biashara za kuuza mayai, kwa baadaye sasa tukaamua baada ya pikipiki kuanza kutumika kusafirisha abiria, tukajikita katika suala hili la usafirishaji wa abiria.
Biashara hii ulianza mwaka gani?
Biashara hii nimeanza muda kidogo, ni nadhani ni kwenye 2013.
Biashara hii, hebu muelezee mtazamaji wa Vijana Power TV ajue inakusaidia vipi katika kuendesha maisha yako ya kila siku.
Biashara kwa kweli ni nzuri, na mimi binafsi niseme kwamba imeweza kunitoa hatua moja hadi nyingine, kwa sababu baada ya hapo baada ya kuanza kufanya shughuli hii ya kusafirisha abiria, nimefanikiwa kupata bodaboda. Niliweza kumiliki bodaboda tatu, pamoja na mimi nikawa na bodaboda ya hii ikawa ya nne, zile zingine nikawa nimewakabidhi watu kwa ajili ya kuendesha maisha yao na kuniletea mimi hesabu.
Umeoa?
Nina familia, nina watoto watano wanasoma.
Watoto wangapi? Wanasoma? Changamoto gani ambayo unaipitia katika kitaa hiki katika harakati zako za hapa na pale kutafuta riziki kwa abiria au labda kwa miundombinu ya kitaa hichi? Kuna changamoto ipi ambayo unaipitia?
Kwa kweli changamoto ipo kubwa sana dada yangu, kunapokuwa mvua zimenyesha huku barabara yetu ya Machimbo inakuwa ni kero kubwa sana. Kwanza ilikuwa haipitiki, inakuwa kuna maporomoko, daraja zinakatika, hata watoto wetu wa shule wanabaki wanabebwa migongoni, wanavushwa. Lakini at least saizi naona wameshajenga vile vidaraja ambavyo vilikuwa vinaleta shida, saizi naona inaanza kupitika vizuri kwa kweli. Na bodaboda zenyewe tena madimbwi, njia zetu ni ovyo kweli, yani hasa za ndani zinakuwa hazipitiki.
Ulikuwa unaomba kitu gani kwa serikali ya awamu hii wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan afanye kitu gani katika eneo hili?
Mimi nilikuwa naomba rais wetu azingatie sana hasa katika miundombinu ya barabara ziweze kupitika, ziwekwe vifusi na daraja ambavyo vinakuwa vinaunganisha mitaa viweze kujengwa ili tuweze kupita kwa urahisi na kero hizo kuondoka.
Mchongo uliopo sasa hivi ni kufanya juhudi zako za hapa na pale ili uweze kujipatia kipato. Unaweza kujiajiri ili kufikisha malengo yako mbalimbali. Niko na wajasiriamali wengine hapa ambao wanaendesha harakati zao za hapa na pale ili kufanikisha maisha yao yaweze kusonga mbele na kusongesha gurudumu la familia. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mbwana Salimu.
Ongeza sauti kidogo.
Naitwa Mbwana Salimu.
Mbwana Salim. Ni mwenyeji wa Chimbo.
Waba Machimbo.
Kwa hiyo wewe ni mzaliwa wa huku Mndewa, si ndio? Hii biashara yako ulianza mwaka gani?
2018.
2018. Hey, kwa hiyo wewe shule umemaliza mwaka gani?
Sio tulikimbia kidogo.
Ah, wale wazee wa kujibana kwenye miembe, usiniambie. Lakini haina noma, umejiongeza. Hii ni ya kwako?
Yeah.
Usiniambie.
Yeah, kwangu.
Yaani ulikuwa unafanya hii kazi kwa mtu, unasikia kuna ile mkataba au ulikuwa una pesa au unafanya kazi sehemu ukaweza kununua?
Nilichukua mkataba, nimekomaa mpaka nimemaliza, sasa hivi ya kwangu.
Malengo yako?
Malengo yangu yapo mengi.
Changamoto gani ambayo unaipitia katika hii kazi ambayo unaifanya?
Da, changamoto zipo nyingi.
Kama
Sometimes barabarani, sometimes kazi unafanya usiku, ama unampakia umjui, unaweza kumpakia mtu na wasiwasi nayo hivi tena nitarudi salama. Kwa hivyo kama hizo, changamoto kama hizo.
Ushauri wako kwa serikali ya mtaa au serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao hususan sasa hivi tuna rais mwanamke Mama Samia Suluhu Hassan, kitu gani afanye ili kuwakomboa nyinyi mnaojipatia riziki zenu za hapa na pale ili kusongesha gurudumu la maisha?
Sasa hapo kwa hapo, sio kitu gani?
Ongea chochote, rais wako anakuangalia, ongea chochote ili aweze kuboresha miundombinu au nini, ongea chochote.
Changamoto sometimes barabara za huku kwetu kwa sisi ni michanga. Sometimes hata abiria wanapokuja kuna njia nyingine sasa hatuwezi mtu kumpeleka kutokana na njia. Yaani hapo tunagombana na kuhusu abiria wa njia sometimes. Sababu huku ukanda huku asilimia kubwa ni mchanga.
Okay, jamaa ametisha sana. Nimekwambia kwamba niko chimbo fulani hivi ambao linaitwa Machimbo, na hii ni Vijana Power TV. Usisahau kusubscribe, kushare na comment katika chaneli yako. Naitwa Asha aka Mnyamwezi OG. Bye bye.